Gani wataondoka bado, nadhani kesho kutakuwa na hiyo. Baada ya mazoezi jioni tutakuwa tumejua watu, kwa sababu unaweza kusema wataondoka wachezaji hawa, mtu anaamka labda ampata injury, kwa hiyo hawezi kuondoka. Kwa hiyo hatuwezi kupredict size, ila kikubwa ni kwamba wachezaji wako katika hali nzuri. Kama unaona mazoezi wengine wamefanya, kama BOSSOU amesharudi, lakini amefanya programu ya kwake kwa sababu hakuwa na timu. Kwa hiyo inawezekana asiondoke na timu au akaondoka, inategemea na tuone kesho atakapokuwa na programu ya wenzake yuko namna gani. Na vile vile tuna mtu anaye majeraha Ngoma, vile vile huyo nadhani hayupo katika programu leo siku ya pili. Alafu na wengine wachezaji kama Busungu anaumwa, alilazwa aishatoka hospitali malaria, lakini naye hatujumuisha katika safari hiyo. Lakini waliobaki hapa nadhani kama tutaondoka wote tutaondoka nao, na kama kutakuwa kuna upungufu basi mtapata taarifa hiyo kesho. Hapa Komoro ni karibu kwa sababu unajua mashindano nataka saa 72 au saa ngapi kabla, ukiweza kaa sana ukajua hali ya hewa ukachelewa kidogo, lakini ukakuta una ile hali ya hewa ile iliyotokana nyumbani na kwa haina matatizo. Kwa hiyo tunasema kuondoka siku moja kabla ya mechi kwa sababu sehemu yenyewe ni karibu, mwendo wa saa 1:30 haitaweza kuleta madhara yote. Kwanza mimi nasema ni watu ambao kwa kweli hawana ustaarabu wa mpira kwa sababu Komoro ni timu ngumu. Zamani walikuwa na dharau Cape Verde, lakini leo katika FIFA rank wako nafasi ya ngapi? Kwa hiyo tunasema kama sisi kama Yanga hatuwezi kudharau timu yoyote. Tunakwenda pale kwa sababu hiyo timu ya Komoro imeweza kuwa na sasa hivi wameshapata makombe manne. Kombe la Ngazija, kombe la ligi, kombe la ligi yao ya jumuiya na lingine kombe la nne sijui la nini, lakini wameshashinda makombe manne. Sasa ni timu gani unaenda kucheza nayo, angalia iliyokuwa mabingwa katika sehemu nne hizo. Kwa hiyo hatutaiandalee wala kuidharau. Kikubwa ni maandalizi kama unavyoona tunafanya, tuko vizuri, tuko serious kwa sababu tunajua tunaenda kupambana. Hii mashindano ya Champion sio mechi ya kirafiki. Ukifungwa, ukija kufungwa nyumbani, matatizo yameshatoka. Kwa hiyo tukija hapa tuweze kuwa na kazi nyepesi.
Mwalimu.
Tunakwenda ni kuemphasize wachezaji, tunajua tunatakiwa tupate magoli katika sehemu zote. Tukipata magoli ugenini sawa, kwa sababu itatusaidia kutuvusha. Tukipata magoli nyumbani sawa, kwa sababu mpira ulikuwa hauna historia kwamba mwaka jana tulifanya hivi basi mwaka huu itakuwa hivi. Kwa hiyo sasa hivi tumejipanga vingine, tuangalie tutakapocheza matokeo yatakuwaje.